Fullshangwe TV, habari zaidi.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Awali ya yote ndugu zangu, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwepo leo hapa na kutimiza lile tulilolipanga, na Mungu ajalie tumalize salama. Tuko hapa kwa sababu pia ya shughuli maalum ya uzinduzi wa maji hapa Pugu shuleni. Shughuli ya leo ni maji, na wanasema maji ni uhai. Tunaamua kufanya ziara za namna hii, kwenda kuangalia kama maagizo tuliyoyatoa yanafanyiwa kazi. Baada ya kuagizwa na ilani ya uchaguzi, tuliamua nasi kuipa kwa mkoa wa Dar es Salaam, kuipa kazi nzito DAWASA, waende wakakamilishe kazi ambayo serikali yao imeagizwa ikafanywe. Katika ilani ya uchaguzi, chama chetu kimetuagiza serikali kutafuta maji na kuyasogeza kwa wananchi kwa asilimia 95 katika miji na asilimia 85 kule vijijini. Na ziara zetu hizi maana yake ni kukagua, je, agizo tulizowapa DAWASA, na kama alivyosema waziri hapa, tutakapozindua wiki ya maji mwezi ujao, tutazunguka Tanzania yote kwenye miradi ya maji. Lengo ni kuangalia kama kazi tulizowapa mashirika au mawakala, taasisi zile wakala wa kusimamia maji, je, kazi hiyo inafanywa ipasavyo? Na sisi kama serikali, kazi yetu ni kuhakikisha ustawi wa wananchi wetu kwa kuwaepusha na maradhi yanayotokana na ukosefu wa maji. Kuna watu walikuwa wana mradi wa kuuza maji na hiyo ndio ilikuwa shughuli yao ya kiuchumi. Upatikanaji wa maji huu karibu na wananchi wao hawaufurahii. Na kwa maana hiyo kuna mbinu nyingi nyingi chafu ambazo wanazifanya ili wananchi wasishirikiane na DAWASA katika upatikanaji wa maji. Moja ni kwamba wanapiga kelele kwamba bili za DAWASA ni kubwa, na kwa hiyo watu wasichukue maji DAWASA, waendelee kuchukua maji kwao. Lakini ndugu zangu wana Dar es Salaam, nataka niwaambie kwamba shughuli ya kutafuta maji ni kubwa. Serikali yenu inatumia pesa nyingi zaidi kuliko pesa inayotozwa kwa kila lita ya maji. Tone la maji kwa fedha inayotolewa na serikali lina gharama kubwa zaidi kuliko tone lile linavyotozwa kwa mwananchi. Na tumefanya hivyo tukijua kwamba ni wajibu wa serikali kupeleka huduma ya maji safi, salama na ya uhakika kwa wananchi wake. Kwa niwaombe sana wananchi, ili kuondosha maradhi na kwenda vizuri na afya zetu na shughuli zetu za kiuchumi, naomba mtoe ushirikiano sana kwa DAWASA ili DAWASA iendelee kufanya kazi zake kwa vizuri. Niwaombe sana watu wa Dar es Salaam pamoja na viongozi wetu wa mitaa, vyama vya siasa, na uzuri watoto wako hapa wanasikia, kuacha kuharibu miundombinu inayolazwa ya maji. Miundombinu hii ni kwa ajili yenu, ni kwa ajili ya kuleta maji mazuri kwenu. Sasa tutakapokwenda kuichezea na kuiharibu kwa utashi wako binafsi, labda kuchepusha na kupeleka kwenye shamba lako la mboga mboga, labda kuchepusha kupeleka kwenye unakotaka mwenyewe, utakuwa huwatendei haki wa Tanzania. Viongozi wa serikali za mitaa, najua kuna kamati za maji mliziunda huko. Sasa hivi kamati zile ndipo zinapotakiwa zifanye kazi, na kazi kubwa ya kufanywa na kamati zile ni kuhakikisha miundombinu iko salama, inalindwa, lakini pia kuwafanya wananchi walipe bili za maji. Lakini niwaombe pia wananchi kulipa bili za maji ili DAWASA hii iendelee kutoa huduma zaidi na zaidi kwa wananchi. Kwa nakupongezeni sana kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya, na ni matumaini yangu kwamba mtaendelea kufanya kazi hii, na kama mlivyoahidi hapa na wizara ilivyoahidi kwamba tutakapotoka 2025 Dar es Salaam itakuwa imepata maji kwa asilimia 100.
Hakuna ambaye atakosa maji Dar es Salaam.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.